Ninaomba sasa uchukue Biblia yako na tunakukaribisha kwenye ibada hii, na wale ambao wanatufuatilia kwa mtandao, neema ya Mungu ikawe pamoja na sisi wote. Amen.
Welcome each and everyone here in church and the one on social media. You may take your Bible and notebook and we can start.
Tutaanza na Wakorinto wa pili sura ya 8.
2 Corinthians chapter 8,
Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu tutaruka wa 4, tutasoma wa 5.
verse 1 to 3, and we're going to jump to 4 and 5.
Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Mstari wa 3, maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Mstari wa 5 anasema tena walitenda hivi si kama walivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Sema amina.
Say amen.
Nataka tuangalie kidogo neno la Mungu
We're going to see about the Word of God,
juu ya mlango wa umaskini
about the interest of poverty
na jinsi ya kutoka kwenye umaskini
and how to come out of it
kwa neno la Mungu.
by the Word of God.
Umaskini ulikuwepo tangu Agano la Kale.
Poverty existed from the Old Testament.
Si kitu cha ajabu, kilikuwepo.
It's not a new thing, it existed.
Hata Agano Jipya maskini walikuwepo.
Even in the New Testament, poor people were existed also.
Maskini ni hali ya kupungukiwa, kutokuwa na kitu.
Poverty is lacking from the needs.
Unaweza ukawa mzima,
You may be alive or healed.
maisha yako, afya yako, lakini ni maskini, una uhitaji.
You're okay, you have your life, but you're in need.
Sasa tunaona hapa moja ya Biblia katika Agano Jipya
Now we see one of the Bible in Old Testament.
inatajwa juu ya makanisa, sio kanisa moja, makanisa ya Makedonia.
It mentioned one of the churches, not church, churches of Macedonians.
Hawa watu walimwamini Yesu Kristo kama mimi na wewe.
Those people believed in Jesus Christ, just like you and I.
Maana ni tayari Yesu amepita msalabani, amekufa, amefufuka, habari njema zikahubiriwa, watu wakaokoka, wakakaa kanisani wakianza kuhudumiwa na watumishi wa Mungu.
Because already, Jesus was already crucified and he was already raised again, and people were saved, they were at church, listening to the good gospel of Christ.
Na Biblia inatueleza kwenye kipengele hichi, kinasema ndugu zetu twawaarifu kwa habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana katika ile eneo, kama tuseme labda mji wa Arusha, mji wa Dar es Salaam, na hii inaitwa makanisa yaliyoko kwenye eneo linaloitwa wapi? Makedonia.
Say, brothers, we inform you about the churches of Macedonia. For example, if it is the churches of all over Arusha or all over Dar es Salaam.
Hawa watu, mstari wa pili inaonyesha maisha yao yalikuweje.
In the second verse, it shows how the life of these people were.
Na walikuwa wamejaa Roho Mtakatifu, wana Mungu aliye hai.
And they were filled by Holy Spirit. They worship the living God.
Inasema Biblia, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi.
The Bible says, because once they were tested with a severe trial,
Dhiki maana yake ni shida, mateso.
trial is problem, suffering.
Biblia inasema wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi.
Their poverties and the riches were generously.
Kwa hiyo watu walikuwa ni maskini,
So these people were poor.
lakini ni watu ambao walikuwa pia wana maskini. Mtu ana dhiki, imetajwa walikuwa na dhiki nyingi,
So these people were in trial, they were in need.
na umaskini wao Biblia inasema walikuwa mwingi.
And their poverty, the Bible says, it was welled up.
Hebu sema maskini ulikuwa mwingi.
Their poverty was welled up.
Biblia yako na imeandikwa hivyo?
Is your Bible written so?
Kuna mtu ananisikiliza hapa? Anasema hivi, walipokuwa wanapita katika dhiki nyingi na wingi wa umaskini wao,
It says, when they were going through trials and their poverty were welled up,
wameokoka lakini wana umaskini.
they are saved, but they are poor.
Wanampenda Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na akawajaza Roho Mtakatifu, lakini ni maskini.
They are saved, they love the living God, but they are poor.
Ni sawa si sawa?
Is that okay or not?
Biblia inasema sio maskini tu, umaskini wao ulikuwa mwingi.
The Bible says their poverty was welled up.
Jamani, hapo kuna tafsiri zaidi. Maanake maskini mwenye shida huyu hana hata sadaka, hana hata nini, ulikuwa mwingi. Maanake Watu wengi kwenye hilo kanisa walikuwa maskini, walikuwa maisha yao ya chini. Si ndio maana yake?
That means these people were very poor, cannot even afford offerings. They were in the church, but they were very poor.
Umaskini ni kifungo.
Poverty is an bondage.
Ni sawa?
Is that okay?
Kwa hiyo Mungu hapa anatufundisha walitokaje kwenye umaskini ambao ni kifungo.
So God here is teaching us on how they came out of it, and from that poverty that is an bondage.
Nisikilize.
Listen.
Kama ni kifungo, kifungo mtu anaweza kafunguliwa.
If it's an bondage, a bondage someone can open it.
Kwa hiyo ukifunguliwa unaweza kuendea utajiri.
So once you're free from it, you can approach richer.
Unafunguliwaje?
How will you be opened?
Hawa walifunguliwaje wakauendea utajiri kutoka kwenye umaskini?
How was they freed from poverty to go to the richer?
Kama waliuendea utajiri, ina maana maskini ni kifungo.
If they approach the richer, that means poverty is an bondage.
Na kifungo kina mwisho wake.
And the bondage has its own limit.
Ukipata mtu wa kukufungua, kama ni kifungo, ukishafunguliwa historia inabadilika.
Once you get a person to free you from, if it's an bondage, once you're free, the history changes.
Unaanza kuendea utajiri.
You start to move forward to the richer.
Unaendelea utoshelevu.
You have everything you need.
Twende taratibu.
Let's go slowly.
Twende taratibu.
Let's go slowly.
Mstari wa 3 nasema hivi: maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao.
Verse 3, it says,
Pointi ya kwanza, hawakuangalia umaskini walionao. Cha kwanza waliona Mungu anasema nini. Kwa hiyo kile Mungu anachowaambia hata kama ni kidogo toa, walikubali kutoa bila kujali wanabakiwa na nini, maana ni wanadhiki, maana wana maskini. Biblia inasema kwa hiari ya mioyo yao hawa maskini, kwa hiari ya mioyo yao.
the Bible says, by their own willing, they gave the little they had. They did not focus on how unlucky they are. They focused in to listen to the voice of God. Wherever he instructed, they obeyed.
Hii siri ya kutoa inakuwaje watu walio maskini hata kama ni kitu kidogo wanatoa? Angalia mstari wa 5. Siri yao nini?
Let's see verse 5.
Mstari wa 5. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza, angalia siri, bali kwanza, sema kwanza, walijitoa nafsi zao kwa Bwana.
Say first
Sema walijitoa nafsi zao kwa Bwana
they gave themselves to the Lord and to us.
na kwetu pia. Anaposema na kwetu pia, maana yake hawa ni watumishi wa Mungu waliokuwa wamesimamia kusudi la Mungu.
When he say also to us, it means these are servants of God that were standing for the purpose of God.
Maana yake walimwamini Mungu kwanza.
That means they believe God first.
Hata kama sisi ni maskini, tunaye Mungu aliye tajiri.
Even though we are poor, we have the God that is rich.
Wakamwamini Mungu kwanza, wakaamini na watumishi wake.
They believed God first. And
Walipofanya kitendo kama hicho, angalia ule mstari wa 2, utajiri unaanza kuja kwao.
once they did that act of faith, see the verse 2, the wealth begins to come to them.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Kumbe maskini anapompenda Mungu kanisani,
So once a poor person loves God and comes to church,
Mungu haanzi kwa kumtajirisha, hapana.
God does not begin to bless this person, no.
Hiyo sio injili ya Yesu Kristo.
That is not the gospel of Christ.
Mungu anapomwokoa mtu awe ni tajiri au ni maskini,
When God saves a man, he's a poor or rich.
haangalii kwanza maisha yake ya utajiri, anaangalia kwanza roho yake na yeye Mungu. Kwa maana mengine, ushirika wake na Mungu.
He does not focus on the position of this man. He focuses on the position of the heart, the fellowship he has with God.
Mungu anajali sana ushirika wa roho ya mtu na Mungu.
God is very concerned about the fellowship between a man and God.
Ndio maana ya Mungu kusema tumuumbe mtu kwa sura kwa mfano wetu. Mungu alipomuumba mtu, sura ya Mungu ni roho.
When God said, let's create a person with our own image, the first thing is soul.
Mfano wa Mungu ni wa milele.
The example of God is internal.
Kwa hiyo Mungu anapomwokoa mtu anamfuatilia roho yake, maana roho yake imetoka kwa Mungu.
So once God saves a man, he follows the heart because the heart comes from God.
Kwa hiyo anapomwokoa mwanadamu, Mungu anataka kwanza roho yake itembee pamoja na huyo mwanadamu.
So when he serves a man, God wants for the first thing for that man to walk with God.
Ndio maana Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu.
That is the meaning of Emmanuel, God with man, with human being.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Bila kujali mtu huyu ni maskini, bila kujali hana kitu, bila kujali ana changamoto gani.
Regardless what this person have, a challenge he may have or trouble he may have.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Ndio maana kuna maneno wakati mwingine watu wanapita kwenye maskini, lakini Akilia analia, Mungu anamwambia nitakuwa pamoja nawe siku zote hata ukamilifu wa dahari.
That's why there is this word, even if a person is passing through poverty, when he cry out to God, God tell him, I'll be with you to the very end of days.
Unatiwa moyo, unafurahi.
You'll be encouraged and rejoice.
Inafika mahali Mungu anaangalia moyo huu, nikija kuubariki utaendelea kuwa na mimi au utakuwa na kiburi au utapiga watu ama utajiinua au utafanyaje?
It gets to a point.
Akiona moyo wako bado ni mtu wa kujisifu, mtu wa kujiinua, Mungu anasema bado nitakupitisha madarasa mengine. Mimi nachotaka ukae kama mimi ninavyotaka ukae.
You're going to reach to a moment that God going to test this heart. If I bless it, it's going to be arrogant. It's going to torment us as oh, it's going to act arrogant. Once he sees it so, he says, I'm going to continue testing you until you come to my ways.
Ikiwa bado una vitu ambavyo ndani ya roho yako havitampa Mungu utukufu unapokwenda, ataachilia dhiki ya umaskini isiondoke, lakini utajaa Roho Mtakatifu, lakini utatembea na Mungu atasema nawe. Lakini kwenye kutoka kwenye maskini hatataka utoke haraka.
Once you're still holding things that won't glorify God on your journey, He's going to release trials and tests to test you. You're going to be felt by Holy Spirit, walking with God, but you're not out of poverty yet.
Atakufundisha namna ya kutoa. Hata saa nyingine mimi nakumbuka kipindi cha nyuma,
He's going to teach you on how to offer him. The man of God, remember back then,
Mungu ameniita nikiwa maskini sana.
God called him when he was very poor.
Alinitokea kwa moto.
He appeared to him through fire.
Kila mtu anajua historia hiyo.
Everybody knows that history.
Familia yetu wakati nakuwa, baba na mama, wakati mimi nakuwa pamoja na ndugu zangu wengine, maana mimi ni mzaliwa watatu kwenye hiyo familia.
When he was growing up, because he's third to be born in his family.
Wakati nakuwa naanza kwenda darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, kwetu ilikuwa kuna mali nyingi sana.
When he was growing up, he saw there was a lot of blessings in the home that he was growing.
Kule kijijini kila siku watu wanajaa kwetu, naambiwa huyu wa shangazi fulani, huyu wa ndugu yako fulani, huyu, yani hata wengine siwajui, lakini wanajazana kwetu, tunabanana kulala jamani.
People will always feel that his home that he was growing up, because there was a lot of blessings. They're going to be told this comes from this uncle's side or auntie's side.
Wageni ni baraka.
Visitors are blessing.
Lakini wakija nyumbani kama una nafasi,
But once they visit you, if you have a good opportunity, make sure your children are well being taken care of.
hakikisha watoto wako wamelala vizuri na wageni nao waweke vizuri.
And also give a good attention to the visitors.
Ndipo wale watoto wataendelea kuwapenda wageni.
Is then those children going to keep on loving the visitors?
Ni sawa si sawa?
Is that okay or not?
Ngoja nikupe hekima.
Let me give you an wisdom.
Kama watoto wako wageni wamekuja,
If visitors have come and you have children, which visitor are very much blessings.
ambao ni baraka kabisa, lakini watoto na walaza kule mahali ambapo hapafai, wanateseka, wataanza kusema wageni wanaondoka lini, si turudi kwenye sehemu yetu.
But if the children are sleeping in a place that is not comfortable, they're going to begin to wonder, when will the visitor leave for we can have our bed back?
Na najua sio nyie mmefaulu huko, wengine wale nawapa hekima huko.
Maybe it's not you, it's those people that are not here today.
Alafu wageni wanapokuja
And when visitor comes,
lazima uwape kitu kizuri.
you must offer them something good.
Kama chakula kitabadilika kidogo,
Like food, you must change the meal.
kama unapendaga mlenda, kama kwetu kule mlenda utakaa pembeni kwanza, napata kakuku kanapata shida.
If you like those local vegetables, you're going to set it aside. You're going to prepare chicken.
Sasa wakati wageni wanakula kuku,
Now, when the visitor are eating the chicken,
hakikisha na watoto wako wanakula kuku.
make sure your children are eating chicken.
Usije ukawapa vichwa vya kuku, usije ukawapa makanyagio ya kuku.
Do not give them the head or the legs of the chicken.
Watasababisha kuchukia wageni.
It's going to cause them to hate the visitors.
Hebu sema amina kama umeelewa kitu kidogo.
Say amen if you understand.
Lakini wageni wakija wakila kuku na watoto nao wanakula kuku,
But once the visitor are eating chicken and the children also,
wakila nyama nao wanakula nyama, matunda nao wanakula matunda,
if it's meat or veg or fruits, they also eat the same.
na wanalala mahali pazuri.
And they sleep in a good place.
Unajua kitatokea nini?
You know what will happen?
Watasema wageni wengine watakuja lini? Maana wakija tunajiongeza hapa nyumbani.
You say, when will other people come? Because once they come, our house become blessed.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Sasa kwetu kule hatukufanyiwa hivyo.
Now, when he was growing up, those things were not happening.
Baba na mama walitupenda,
The parents loved them.
lakini nao wakawapenda wageni, ndugu zao, jamaa zao, wakaja.
But they loved their family members, so they were coming and coming.
Kila siku wanakuwepo. Sasa sisi tunalala kule kwenye nyumba moja inaitwa Dream, yani sio pazuri, ndio tunafagia fagia, unalala unaweka ngozi huko, unalala huko.
So they were sleeping somewhere that was not comfortable. It was very bad.
Wewe unajua ngozi wewe?
You know they were lying down on the skin of the cow.
Wewe umezaliwa kwenye magodoro juzi. Magodoro yameanza juzi, nilalia ngozi.
I'm sure you don't know about this skin because you were born in the moment of mattresses.
Kale kagodoro kaliokuwepo vile vya inchi 2 wanapewa wageni, wanapewa sisi ngozi.
The small mattress that they have is visitor going to sleep on it. Then they sleep on the skin.
Kasema wataondoka lini hao wageni ili mimi nilalie kagodoro kale?
When this visitor will leave, so I will lie down on that mattress.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini baada ya muda tukafilisika.
But after some time, they went bankrupt,
Wachawi ni wabaya sana.
which are very bad.
Kazi yao ni kuharibu baraka za watu.
Their work is to destroy the blessings of people.
Wakaharibu baraka za nyumbani kwetu.
They destroyed the blessings of his home.
Kisha wakaleta mauti.
Then they brought death.
Wakafa ndugu zangu.
His family members started dying.
Kafa wadogo zangu.
His young siblings started dying.
Wakafa baba zangu, wakafa.
Uncles and fathers died.
Tukabaki maskini.
They remained poor.
Masomo niliyokuwa naendelea yakakwama.
The education he was taking was stopped.
Sijawahi kwenda kukaa kwa watu, ilibidi nikaanza kuishi kwa watu.
He have never lived with other people, but he started doing so.
Tukawa maskini.
They were poor.
Ndugu zangu nao wakasambaa, kila mtu anatafuta namna ya kuishi.
And everybody went on the different sides because they were searching for life.
Nilipookoka,
When he was born again,
siku moja baada ya miaka michache nikarudi kwetu.
few years after he was saved, he went back to his village.
Saa hiyo mama yangu aliyebaki ni mmoja tu ndiye ambaye naye saa hiyo akawa ameokoka.
On that moment, it was only the mother that was still alive.
Nikiwa nimelala hapo nyumbani
When he was sleeping on his house, in the local house,
kwenye nyumba ya tembe, usiku wachawi wakaja.
in the middle of the night, the wizard came.
Mungu akafungua macho yangu ya rohoni.
And God opened his spiritual eyes.
Nilikuwa nimelala na kibatari nimekiweka hapo.
He was sleeping with that local candle.
Maisha ni magumu.
Life was very tough.
Nimebaki mama yangu hana uwezo,
It's only the mother was remaining there. He was not in good position.
tunakula kwa shida.
The meal was, they couldn't even afford meals.
Usiku wakati nimelala
In the night when he was sleeping,
kwenye saa 8 usiku,
around 2 a.m.,
nimezima kibatari, nikasikia Mungu ananiambia ndani ya roho yangu, ananiambia amka uombe maana wachawi wanakuja.
he put it off the candle. He felt the voice of God in his heart, wake up and pray because wizards are coming.
Amka uombe maana wachawi wanakuja.
Wake up.
Walioua familia yenu wanataka kukuua na wewe, wanakuja.
Wake up and pray because wizards are coming. The same people that killed your family are here to kill you.
Alafu saa hiyo ni kama baridi.
And at that moment, he felt some sort of cold.
Sina nguo ya kutosha, na kashuka kamoja nimejikunja namna hii, nataka kukusanya joto, nasikia amka.
He didn't have a blanket to cover himself. He had only a bed sheet. It was very cold, but he heard this voice, wake up.
Nikajikuta nimeamka.
He found himself walk.
Nikapiga magoti.
He knelt down.
Nikamwambia Mungu nisaidie kuomba.
He said, God, please help me to pray.
Ghafla nikaanza kunena kwa lugha.
Immediately he started speaking in tongues.
Kadri ninavyonena kwa lugha ni kama nazama, naendelea kuzama, naendelea kuzama katika roho.
As he continued speaking in tongues, he was taken and taken to the Spirit.
Ghafla nikawaona wamekuja sasa.
Immediately, he saw them coming.
Na waona katika roho na nimepiga magoti.
He sees them spiritually while he was kneeling down.
Kumbe Mungu amenifunika ili nione.
God have covered him so he can see.
Na nikawa nawafahamu.
And he knows them.
Na wao wakaona nimewaona.
And they knew that he have seen them.
Wakasema leo tutakuua.
They say, today we're going to kill you.
Nikamwambia kwa nini mnataka kuniua?
Say, why do you want to kill me?
Wakasema boma lenu tulishasema tumelifuta, hakuna boma la mzee Mlombo, tumelifuta na kizazi chake tumekifuta. Wewe unabaki kama nani? Tumekuja kukufuta. Wana mapanga makali.
They have swords. They say, we have wiped out the enclosure of your father. We have wiped out everybody. And now you're the one remaining to come for you.
Watu wanapoangalia hivyo wanafikiri mtu ametoka tu from nowhere, papa papa papa, ameenda kusoma chuo ya Biblia, amemaliza, anaanza huduma, pepe pepe. Kama si Mungu huwezi kuongoza mtu hata kichwa chake kimoja.
People think he went to the Bible knowledge and now he have been anointed to be a pastor.
Kila mtu ana akili yake.
But you cannot lead people if God is not on your side.
Inahitaji Mungu mwenye kuweka wanadamu ndio awaongoze wanadamu chini ya mwanadamu.
You need God, the creator of man, to lead them under the sun.
Kwa hiyo nikajikuta napambana nao.
So he found himself fighting against them.
Mimi sikujua, nikajikuta nimepewa upanga.
He did not know, but he found himself with a sword.
Lakini nimepiga magoti.
But he was kneeling down.
Nimejisahau kama nimepiga magoti.
He forgot that he was kneeling down.
Nikaanza kupambana nao.
He started fighting with them.
Nasema leo tunakuwa tena, umetuona tunakuwa. Na wajua majina yao wote, karibu watu 20.
They say, we're going to kill you. And he knows all their names. They were about 20 people.
Wanawake kwa wanaume.
They were men and women.
Ngapi wananielewa?
How many people understand?
Nina habari njema kwa ajili yako.
I have good news for you.
Hakika ni habari njema.
Surely it's a good news.
Mungu alinipitisha kote kule ili uje uwe faida kwa watu wengine.
God made the man of God pass through all of those so he can be a benefit for a lot of people.
Ina gharama lakini nilipa.
It does have a price, but it pays.
Tukapambana, nikawa na wakata na wakata na waua na wakata na wakata.
He was fighting with them, cutting them off and killing them.
Akabaki moja.
And remained one person.
Ana nguvu ya ajabu.
He had one power.
Ndio maana maagenti huwa wanajiamini, maana wanaonyeshwa nguvu zao, wanapaa juu, wanafanya hivi, wanapindua magari, wanaona wana nguvu. Hata akikuangalia hivi anakudharau. Alafu wewe kama huna hata macho ya rohoni, akikuangalia hivi anakaza mlokole hiyo, anakudharau. Na kuambia leo ndio itakuwa saini yao ya mwisho kwako.
Today is a last sign for the agents because they come with this power, being proud is that they can do anything that they want.
Mungu ni wa ajabu sana.
God is very wonderful.
Ukitaka kufanikiwa kulima shamba lako,
If you want to prepare your farm, if it have trees,
kama lina miti, visiki, lichafu kwa ujumla,
it needs to be cleaned.
huwezi kwenda kupanda mbegu yako hapo.
You cannot plant your seeds there.
Lazima ufyeke,
You must clean the farm.
uchome moto, ufukue visiki, shamba liwe safi, ndipo ulete trekta ilime shamba,
You must burn everything to take out all the trees. The farm to be cleaned. Is then you can bring a tractor to prepare the farm.
ndipo utapanda mbegu.
Is then you're going to plant your seeds.
Mungu ndio anafanyaga hivyo pia kwa mwanadamu.
The same way God do to a human being.
Akimaliza ndio apande uungu wake ndani ya mwanadamu
When he finishes, he's going to plant his presence in a man's heart.
ili usaidie watu wengine.
For you can help other people.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Shamba linaweza kawa shamba lakini bado lina miti, unaweza kawa mtakatifu lakini bado kuna kitu hichi kinadai hivi, wengine wanahalaliu. Ndio maana Jumatano tulikuwa hapa, Mungu anasema unaona hao watoto wangu walifungwa, wengine na ndugu zao, wengine kazini kwao, wengine wakafunga nafsi zao, wanapata utajiri wao, alafu wao wamebaki tu. Sikiliza, hilo ni shamba linafyekwa, tunaharibu, tunaharibu. Sasa tunafikia kilele cha kwenda kubarikiwa kama makanisa ya Makedonia.
Like the church of Macedonia, we are about to be blessed because God have been cleaning us like how he did, how he do with the farms, how the farms do, cleaning the farm before planting. Now God have cleaned us, is going to bless us.
Huwezi kuokoka tu alafu naambia unabarikiwa, unabarikiwa, umetengenezwa saa ngapi?
You can't be saved and be told, you'll be blessed, you'll be blessed. On what time God have prepared you?
Namkumbuka hata Yesu wakati anaenda msalabani.
You remember Jesus Christ when he was about to face the cross.
Ilikuwa safari yake ya kwenda kwenye hatima yake.
It was a journey to reach his destiny.
Angalia njiani alichokutana nacho.
See what he encountered on the way.
Watu mpaka wanamshtaki.
People were accusing him.
Wewe hata hatua moja hujafika ya kushtakiwa ya uongo, unainuka unalia tu. Wana maajenti wanakusingizia mabaya na nini, unalia. Yesu alishtakiwa.
You have not even been accused. You're crying, seeking for help. Jesus himself was accused.
Ukishinda hilo, kuna kubeba msalaba, maana yake kula gharama ya wokovu.
Once you overcome that, there is a price to carry the cross.
Unanielewa kitu nasema?
You understand what I'm saying?
Yesu aliubeba msalaba hapa baada ya kuokoka. Biblia inasema kama watoto wachanga waliozaliwa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoweza kugoshiwa, ili katika hayo mpate kukulia wokovu. Kwa hiyo ukiokoka, ndio maana unaona una amani, una furaha. Hata ukiomba tu kidogo vitu vinatokea. Elewa ule ni wokovu wa uchanga. Kuna kula gharama. Yesu alikula gharama. Unajua unakulaje gharama? Aliubeba msalaba huku watu wanamfuata, wanamzomea, anaanguka, anaanguka, anainuka, anaanguka, anainuka. Maana yake unafika mahali unakula gharama ya wokovu, watu wanakukataa, watu wanakusingizia mabaya, watu wanakunena maskini wewe, alafu anajifanya ameokoka, yuko wapi Mungu wake? Unakula gharama. Baada ya hapo Mungu anasema mwanangu, anataka kukuangusha hawezi, anakuinulia watumishi, anakuinulia watendakazi ili wakusaidie kufika ng'ambo ya pili. Sema amina wewe.
Say amen if you understand. Once you're born again, everything becomes light. But there is a moment you must pay the price. You must carry the cross like how Jesus did. He was falling down, fainting. It was heavy and difficult until God raised a man, help him. Now, once you're paying the price of the salvation, God going to arise servants of God before you to carry you.
Ndio maana watu wengi wamekimbia kuzimu kwenda kupewa neema ya kuzimu, wasizuiliwe, wanafanya vitu vya, wanamwakilisha shetani alafu wanavaa nembo ya Yesu Kristo.
A lot of people have went to hell to get the power to come and they mention the name of Jesus, but they use that power.
Mungu adumu hata milele.
God endures forever.
Inawezekana hata kizazi hiki kamkataa Mungu dunia nzima, kwa Mungu haijali, yeye anaangalia neno lake na ni adumu milele.
Maybe this generation can deny God, but he is focusing into his word because he endures forever.
Mungu hana njia za shortcut kwenye maisha ya mwanadamu.
God does not have shortcut in the life of a man.
Sema amina kama unanielewa wewe.
Say amen if you understand.
Yesu alibeba msalaba.
Jesus carried the cross.
Kuna saa kanisa Mungu anataka kukuhakikisha kama makanisa ya Makedonia unapita kwenye dhiki ya umaskini, lakini hutakiwi kumkana Kristo. Umejaa Roho Mtakatifu, watu wanakutukana, anasema litakalokuwa na liwe, lakini mbali na kwenda mbele kwa mbele, unakula gharama.
There is a moment as a church of Macedonia, you must be tested to see if you remain strong in the name of Jesus. When people are rejecting you and abuse you, you say, wherever will be, let it be, but I'll move forward with the name of Christ.
Ndio maana Yesu alidhihakiwa
That's why Jesus was abused,
mpaka na wafalme.
even by kings.
Alafu anamwambia huongei,
And they were telling him, you're not speaking.
hujui mimi ndio na mamlaka ya kukufungua.
You know I have the authority to free you.
Anaambiwa na yule mfalme.
He was told by a king,
Yesu akamwambia, mimi nimekuheshimu wewe mfalme, nina uwezo wa kuagiza malaika 12 tu wakafunga hii dunia pap yote.
I have honored you because I could ask the 12 angels to close up the world.
Saa hiyo umejaa Roho Mtakatifu, watu wanakunenea mabaya, kumbe wanakula gharama ya wokovu.
That moment you are filled by Holy Spirit, but people are accusing you with bad words.
Mungu ana saa hiyo hautakiwi ujibu neno lolote.
That moment you do not apply any word.
Watu watakutukana, wanatakiwa unyamaze kimya.
People are going to abuse you, but do not say anything.
Itimia lile neno asema alipelekwa kama kondoo machinjoni, lakini alifunga kinywa chake.
He was taken where to be killed, but he did not open his tongue.
Sema amina.
Say amen.
Kwa sababu yeye alikuwa anaangalia msalaba juu.
Because he was focusing into the cross.
Na Biblia inatuambia siri ya ajabu sana.
And the Bible gives us an amazing secret.
Katika kitabu cha Waebrania
In the book of Hebrew, it says,
inasema ule mstari wa pili, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha, hebu sema kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake,
for the joy that was put ahead of him,
alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye sasa ameketi mkono wa kuume mwa Mungu Baba katika kiti cha enzi cha Mungu.
he endured the cross and despised the shame. And now, he's sitting on the right hand of the Father, on the throne of the God.
Mpe Yesu makofi.
Clap for God.
Lazima uone Mungu amekuitia nini.
You must see what God have called you for.
Na ukishajua kuna saa ya kula gharama ya wokovu.
And then once you know, there is a moment to pay the price of salvation.
Yesu anasema hata kama mkinitesa,
Jesus said, even if you torment me.
wanachukua taji ya miiba wanaweka kwenye kichwa chake, pa,
They took a crown of pork and they put it in his head.
damu inamwagika.
And he was shedding blood.
Wanaharibu fahamu wako
They tried to destroy your mindset for you to be able to give up,
ili ukate tamaa, ili usiwe na chanzo chochote cha baraka.
to lack any source of blessings.
Kanisani umehubiriwa baraka, umehubiriwa na umeona vision ya kubarikiwa, lakini unaona hautoki.
You have been preached about blessings and promised to be blessed, but you see yourself not coming out of it.
Yesu alikwenda tu.
Jesus went.
Tukimtazama Yesu
Once we focus into Christ,
mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu,
then he's the one begin and accomplish our faith.
Biblia inasema kwa ajili alidharau ile nini? Aibu,
He despised the shame
kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake.
because of the joy that was placed ahead of him.
Alishinda hajashinda?
Did he overcome or not?
Aliposhinda, leo ni jina lipitalo majina yote.
When he win, today is a name above all names.
Leo yeye anaitwa, alikuja kama maskini ili kuwatajirisha wengi.
He came as a poor for men to benefit.
Kwa hiyo maskini ni kifungo.
So poverty is a chain, is a bondage.
Sema tena, umaskini ni kifungo.
Say, poverty is a bondage.
Angalia wana wa Mungu.
See, children of God.
Hawa watu walitajirishwa makanisa ya Makedonia au hawakutajirika?
The people of the church of Macedonia, were they made rich or not?
Baada ya kumaliza ile vipimo vyao,
After finishing their trial and tests,
ninasema hivi, wakajaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliwaongeza utajiri kwa ukarimu wao. Umeona, hawa watu walikuwa ni maskini, lakini Mungu akawafundisha moyo wa kumtegemea Mungu na kuamini watumishi wake ambao ameweka kwenye madhabahu.
these people were poor, and God teach them the heart on depending to God, also to believe the servants that I have placed on the altar.
Na kutoka hapo chochote ambacho walikuwa wanapata, Mungu anawaambia toa hiki, ufanye hivi.
And from then,
Walikuwa wanapimwa namna hii, wakawa wanatoa, hata kama ni shilingi 10, hata kama ngapi, wanatoa. Kumbuka hata yule mwanamke ambaye alitoa senti ngapi jamani?
They were tested by God. Every little they have, God going to instruct them to give some, and they obeyed.
Mungu alipomaliza kuwapima,
When God was done testing them,
ndipo anajionyesha yeye alivyo tajiri ndani ya kanisa.
then he showed himself how he is rich in the church.
Anasema ukarimu wao uliwaongezea utajiri wao.
He says their generosity increased their richness.
Takapoomba leo tutaharibu kifungo cha umaskini kwako.
As a man of God going to pray today, he's going to destroy the chain or bondage of poverty.
Leo kifungo cha maskini kilichotamkiwagwa ama kwa babu yako ama kwa bibi yako kabla hujazaliwa, na ukaja kujikuta uko kwenye generation ya maskini, leo Mungu anaruhusu kitavunjika, na kuanzia hapa na kizazi chako utaanza kwenda kubarikiwa.
The chain of poverty that was uttered from your ancestors, and today you're reaping whatever it happens back then. Today, as a man of God going to pray, that chain going to break.
Ni sawa?
Is that okay?
Kuna watu ambao babu zao pia walikuwa ni maskini.
The people that their ancestors were also poor.
Kama baba zangu ambao niliona mali zao zilikimbia mbele ya macho yetu tukiwa wadogo namna hii, mali zikakimbia.
Like how the man of God witnesses on how people became poor on his own people of the same family.
Na nilipookoka moyo wangu ulikuwa umejaa uchungu sana.
And when he was saved, he was very bitter.
Maskini hakuna mtu anayempenda.
No one cares of a poor person.
Maskini ni mtumwa tu.
A poor person is just a slave.
Ndio maana watu wengi wamedharauliwa kwa sababu ya maskini.
That's why a lot of people have been despised because of poverty.
Na wengine wamefanyiwa kwa vitu vibaya kwa sababu ni maskini. Utamtishia nani bwana? Hata mtoto wako anaweza kabakwa, mtoto wako anaweza kafanywa kitu kibaya. Utaenda kushtaki wapi? Ukienda kumshtaki mtu mwenyewe ni mdosi, utamwambia nini? Ana pesa. Unabaki unanyamaza, sema Mungu mwenyewe anajua. Mungu mwenyewe anajua. Sikiliza, nao unakwenda kuwa mdosi na watajua Mungu yuko mkononi.
Most people have been evilly treated because they are very poor, they cannot raise their voice. But today, as a man of God going to pray, you're going to be blessed and you're going to live well.
Ngoja nimalize ushuhuda huu.
Let the man of God finish his testimony.
Wakati napambana yule mtu mwenye nguvu sana amebaki wa mwisho,
When he was fighting with that last person that was very powerful,
nikasikia sauti inaniambia huyu ndio ana nguvu ya kuzimu inayowaongoza wenzake.
as he heard the voice say, this one carries the power from hell that he leads others.
Ndani yangu nikasikia nikiambiwa usiogope, maana mimi niko pamoja na wewe.
And he heard the voice telling him, do not be afraid because I'm on your side.
Kwa nikawa napambana naye.
So he was fighting against him.
Wakati nataka kumkata shingo,
When he wanted to cut his neck,
akaruka juu.
he jumped and started flying.
Alipoona nataka kumshinda akaruka juu.
When he saw the man of God was about to defeat him, he jumped.
Kama unavyoona wale vijana wanarukaga, kama wale watu wanafanyaga mazoezi ya nini? Ya sarakasi.
Like how the people gymnastic does.
Kwa hiyo panga wangu kamkosa.
So the sword missed him.
Sasa wakati anakwenda chini hivi, upanga wake ameushika namna hii,
So as he was going down, and he was holding his sword,
kanikata hapa.
he cut the man of God on his arm.
Hii alama ninayo mpaka leo hii.
He has a mark till today.
Upanga ule ukapita, fiu,
That sword cut his arm, and he fled away.
akakimbia. Nikasikia Bwana akaniambia nimekushindia vita.
And the Lord told him, I've won your battle.
Nataka nikwambie.
I want to tell you.
Nikaona kama kitu kinawasha hapa, nikashtuka.
He saw like something was itchy and he was shocked.
Kumbe nimepiga magoti zaidi ya masaa mawili.
He had been kneeling more than 2 hours.
Nyumba haina sakafu.
The house is not smooth.
Nyumba za kijijini imejaa mashimo mashimo hivi, ina mawe mawe.
We know the floor of our local houses is not smooth.
Kwa hiyo goti langu ukiliangalia vizuri unakuta lilichibuka kama nyama imeondoka.
So if you look his nails, you can see like the meat was.
Kumbe wakati nafanya hivi kwenye ulimwengu wa roho, natumia na mwili wangu, nafanya nasigina magoti hivi, nasigina hivi, kumbe yamenyofoka nyama.
When he was fighting spirituals, the action was going on. Physically, he was getting injured.
Kwa niliposhika mkono,
So when he touched his arm,
akasema labda jasho.
he thought it was a sweat.
Akasema jasho gani mbona inatiririka?
So what kind of sweat is this?
Nikachukua kiberiti,
He took a matchbox.
nikawasha taa. Unajua natetemeka, naona kama wako hapa, kama wako hapa.
He put on the candle because he was shaking. He thought the people are still there.
Maana si nimerudi kwenye mwili.
Because now he have returned into physical.
Ile kibatari kilipowaka,
When the candle was on,
cha kwanza nikaangalia mkono wangu.
first he checked on his arm.
Nikaona damu inatiririka.
He saw blood was coming out.
Ndipo nikasikia sauti wakati nataka kuhuzunika.
Then he heard the voice. When he wanted to be sad,
Maana ile picha naiona yule mchawi ambaye alikuwa anaambiwa huyu ndio ana nguvu ya kuzimu.
because he was seeing the image of that wizard man that he was told he was very powerful.
Kumbuka niko kwa mama yangu kijijini usiku.
Remember, he was in the village, it was in the night.
Na wachawi wote nimewaona waliokuja kupambana na mimi.
And he saw all the witches that came to fight with him.
Nikasikia sauti wazi Mungu akiniambia,
He heard a transparent voice, God telling him,
vita vya kiroho ni real, ni wazi.
the spiritual battles are real.
Akaniambia usipuuze hata siku moja, ni wazi. Watu wengi wameuawa namna hii, lakini nimekushindia, utawashindia watu wengi.
Do not ignore it. It's real. So I have win your battles and you're going to win for other people.
Sasa mambo mengine ni somo lingine, nitakavyokuambia unawashindiaje watu wengine, ni somo lingine.
Now, that is another message the man of God will teach us some other day.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you one thing.
Mungu anapokuandaa, atakuandaa kwa matukio ambayo yatasababisha ushinde. Kama Yesu Kristo alifunga siku 40, ile anafikiri ndio pako nakuja, ndio kwanza vita vinakuja, anapelekwa nyikani kwenda kupambana na shetani.
When God is preparing you, He's going to take you to the event that once you win, is then He's going to make you strong. Like how Jesus fasted for 40 days. When he thought it's over, then he was taken by the Satan.
Sema amina.
Say amen.
Kujifunza tu Biblia kanisani au ama chuoni ni sehemu ndogo sana ya kuelewa historia ya kibiblia. Ukitaka ukitengwa na Mungu, Mungu atakufundisha mwenyewe kwenye ulimwengu wake wa roho juu ya neno lake na juu ya huduma yako, na kutoka hapo utakuwa chombo kinachomwakilisha Mungu chini ya mbingu.
Learning the Bible from Bible colleges or from church is just a little part of learning. But once God has set your part as his servant, He's going to teach you spiritually.
Toka hapo Mungu akanisaidia, lakini bado tu maskini.
From then, God helped the man of God. But yet he was still poor.
Nikarudi Arusha,
He came back to Arusha.
nilikuwa mshirika, lakini Mungu akiniandaa.
He was a church member. But God was preparing him. Being prepared by God.
Na watumishi wengi walituma ujumbe kwa kuniambia jinsi Mungu anavyoniandaa.
And the most servants were sent to him to tell him on how God is preparing him.
Na mimi nashangaa ananiandaaje?
And I was wondering, how is he preparing me?
Nakumbuka siku moja nikiwa kanisani,
He remembered one day when he was at church,
tunamuomba Mungu na mke wangu, tuna chumba kimoja tu cha kupangisha.
they were renting one single room and they were praying with his wife.
Mimi nimeoa nikiwa na miaka, naingia mwaka wa 20 ndio naoa mke wangu.
He got married when he was about to turn 20.
Sasa hivi sizai tena, nazaa kiroho na watoto wangu ni wakubwa na enjoy.
Now he does not bring more children his own, but he gives back to spiritual children.
Mwaka wa 20 mimi naoa, watu wananiambia una balaa blue nini?
When he was getting married, people always wonder, what is your problem?
Hiyo ni historia nyingine.
That is another history.
Lakini tuko hapa mpaka leo.
But we are here till today.
Yesu ni Bwana.
Jesus is the Lord.
Kwa utukufu wa jina lake.
By the glory of his name.
Na mamsapu wangu anang'aa, yupo na tutaendelea kung'aa.
The wife is still here and they're going far.
Sema amina.
Say amen.
Lakini tukiwa kanisani tunalelewa.
But when they were taken care of in the church, there was a one man came and teach a seminar.
Akaja mtumishi mmoja akafundisha semina. Mungu akamshika akamwambia tutoe sadaka.
And God instructed him for people to give their offerings.
Tukaangaliana na mama, hatuna sadaka.
They look each other with his wife. They didn't have offering.
Ambia Mungu tutafanyaje?
God, what will we do?
Unajua Mungu akaniambia toa sadaka.
God told him, give offering.
Nasikia roho toa sadaka.
He felt in his heart, give offering. Show God, I'm very empty. I don't have anything.
Ambia hamna.
He said, I don't have anything.
Nashindana na hiyo kitu.
He was competing with that voice.
Mwisho akaniambia unakubali kutoa sadaka? Nikamwambia ukinipa natoa.
Last he asked him, are you ready to offer me? He said, once you give me, I will offer.
Alafu mhubiri kwa asema Mungu anakuambia utoe sadaka.
And the preacher will say, insisting, God is telling you to offer your offering.
Akasema huyu mtu ameunganisha hii kitu huku.
He says, this person maybe is connecting into my heart.
Unakubali kutoa sadaka?
Are you willing to give offering?
Nikamwambia ukinipa natoa.
Say, God, if you give it to me, I will offer you.
Taratibu akaniambia toa shati lako.
Slowly he tell him, took out your shirt.
Shati?
My shirt.
Na kipindi hiyo sivagi hata t-shirt ya ndani.
And that days he didn't even have an vest.
Kwa hiyo ukitoa inabaki tumbo
So once he take out his shirt, he will be naked.
na mgongo. Maskini anashughulikiwa na Mungu.
This poor man, God was dealing with him.
Tulikuwa karibu na mke wangu.
He was close by with his wife.
Nikamwambia mama,
Tell him, my wife,
Mungu ananiambia nitoe shati.
God is telling me to offer my shirt.
Akaniambia sasa itakuwaje? Nikamwambia ndio hivyo tena.
What's going to happen? He said, that is what he's saying.
Shati yenyewe ilikuwa ni ya mtumba nzuri, tulikuwa tunanunuaga hapo Uhuru Road.
The shirt was second hand.
Wewe sasa hivi una kabati ya nguo mpaka unasahau na lingine lini.
Today you have a lot of outfits that you're even forgetting some of them.
Ile ilikuwa navaa Jumapili tu, tena kama kuna wageni wageni navaa, ndio inatoka.
The shirt he was only using on Sunday, especially when
Ha? Nimenunua hapo Uhuru Road na zile suti za mitumba ulikuwa nakukata hapo.
he bought there from Uhuru Road there in Arusha.
Wewe ni wajuzi hujui, lakini wale wengine wanajua. Nikamwambia Mungu, kama uishivyo, kanisa liko hapa limejaa.
He told God, your church is here.
Hivi kweli Baba, sina hata t-shirt ya ndani, Mungu wangu.
Surely I don't even have a vest within me.
Mungu anaambia ukikubali kutii nitakubariki.
God told him, if you're willing to obey, I'll bless you.
Nikalitoa,
He took out.
nikalipeleka.
He brought it to the altar.
Watu badala kunicheka wakaanza kutoa machozi.
People, instead of laughing, they started tearing up.
Sasa yule mhubiri alivyohubiri sitakwambia tena.
Now the preacher, what he said, the man of God cannot mention it today.
Lakini alinyosha mkono akasema, mnamuona huyu baba?
But he pointed on him and they said, have you seen this man?
Kwa kuwa amemtii Mungu,
Because have been obeying God.
ilikuwa ni kipimo chake.
It was his test.
Kama ni mavazi, anatolewa kwenye umaskini wa mavazi, atakuwa na mavazi mengi.
If it's about dresses, God is taking out from the poverty and he's going to own a lot of it.
Anasema ndio safari imeanza.
He says, the journey have already started.
Hiyo sauti anapoisema inasema tena na rohoni mwangu kama mwangwi.
Once he speaks that voice, he repeats again in his heart.
Nataka kusema kutoka siku hiyo Mungu alifanya njia za ajabu sana.
I want to tell you, from that day, God made a wonderful ways.
Siku moja nakumbuka tulienda hapo Sombetini kwenye kanisa moja, siwezi kulitaja,
The man of God visited a certain church in Arusha. He cannot mention.
kwa mama mmoja ambaye alikuwa ni mchungaji pamoja na mume wake.
To one woman that was a pastor with her husband.
Alikuwa hajapata mtoto zaidi ya miaka 18.
For 18 years, I've been searching to have children, but he couldn't.
Na amekuwa mtu mzima kuliko sisi kipindi hicho.
He was aged more than the man of God those days.
Lakini ni mtumishi mwaminifu kwa Mungu.
But he was a faithful servant to God.
Mungu anaambia nenda kaombe nyumbani kwake saa 6 juu ya alama ya usiku kwenye madhabahu yao, muombee nitampa uzao.
God told him, go and pray to him at 12 midnight in her altar, because I'm going to bless her with children.
Unaweza ukauliza swali haraka, kwa nini saa 6 ya usiku kwenye madhabahu?
You may question yourself, why is 12 midnight?
Na mimi nataka kuambia kwa nini wana wa Israeli walitolewa usiku wa manane kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi?
And I want to ask you, why the Israelites were taken out of Egypt in the midnight?
Kama umefungwa na wachawi usiku wa manane, Mungu atatoa ufunuo wa kufunguliwa saa 6 ya usiku au saa 8 usiku.
If you were bound by witchcraft in the middle of the night, God going to give a revelation for you to be delivered in the middle of the night.
Saa hiyo unapofanya kumwombea ni saini tu, Mungu anashusha malaika kwenda kukatilia mbali kile kifungo. Hata kama umefungwa saa 6 usiku, ulianza kulogwa asubuhi, ulianza kulogwa saa ngapi, nitakapokuwa naomba vifungo vya maskini vitakuachilia.
The moment he was praying was just a sign God have released his angel to fight whatever power that was against that woman. Now when the man of God going to start praying, every chain and the bandage that is holding you going to break apart.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nikaenda wakanielewa, siku hiyo nikabaki pale, wana nyumba za kupangisha, nikapewa chumba kimoja. Saa 6 juu ya alama niko madhabahuni pao, wamepiga magoti na mume wake, nikawaombea. Kutoka siku ile, baada ya mwezi moja na nusu akawa anasumbuliwa na tumbo. Anamwambia mama, mbona ndio tumbo limevurugika jamani? Na umu anaenda kwa daktari, siku anaenda kupima anakuta mtoto yuko tumboni tayari.
The man of God stayed there because they had tenement houses. They gave him a room. In the middle of the night, they were kneeling down at 12 midnight, and the man of God prayed. After months, the woman conceived.
Nitamtafuta, atakuja kusimama kwenye hii madhabahu. Wako mpaka leo na uzao wao.
The man of God going to bring that couple to testify because they still exist to this day.
Na ni wachungaji.
And they are pastors.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa kipindi hiyo kanisa lake lilikuwa ni dogo.
Those days, the church was very small.
Wakanipenda.
They loved the man of God.
Akasema Mungu amemtumia mtumishi wake mimi kupata ujauzito ambao nimekaa miaka 18.
Say, God have used his servant to help me to conceive. I've been searching for 18 years.
Nikaenda kufanya semina.
He went and prepared a seminar.
Siku ya Jumapili mke wangu anakuja kunipokea, maana ilikuwa nalala huko, sina nauli ya kwenda na kurudi, maskini wewe.
He was very poor. He couldn't afford the transport to go and come back. So he stayed there for the 3 days of the seminar. But on Sunday, the wife went to able to come back together.
Jioni wanapotusindikiza na agwa, naona mabegi matatu.
In the evening, as they were escorting them to go back home, the man of God sees 3 bags.
Kwanza begi lenyewe ilikuwa la kisasa, yale ambayo kama watalii wanayochukua iko mpaka hapa.
Those new model of bags, big like this.
Tukapelekwa barabarani, tukapanda haisi.
They were taken to the main road and they took the public transport.
Tulichukua siti ya nyuma hapo, tukaweka na mabegi yetu, tukalipia.
They took the last seat, paid for the bags, and they sat.
Tunafika Nganaro, mama ananiambia linda haya mabegi, kuna nini? Naambia nyamaza tufike nyumbani.
The wife was telling him, let's take care of these bags until we get home.
Maskini ni mbaya bwana.
Poverty is very bad.
Hata ukipewa bahasha lazima unafanya fanya hivi.
Even if you're given an envelope, you must check what is inside.
Kwa hiyo tulipofika nyumbani, natoa hivi naona suti, nikivaa hivi, utafikiri nimezaliwa nayo.
So once I got home, he opens the bag and saw a suit. When he tested it, it's like it was a perfect size.
Nashangaa hawajawahi kuniuliza kipimo.
They've never asked of the size that he wears.
Mke wangu akavaa mara ya kwanza, anavaa kitu kinaitwa waxi
As the first time the wife wore something we call wax in Swahili from Zaire, Congo.
kutoka Kongo kule Zaire. Mnajua kipindi hicho wamemshonea, sijui wamemshoneaje.
You know those days.
Akila nikamwambia mama, mbona umekuwa kama malaika?
When she dressed, the man of God told her, you look like an angel.
Unajua mkiwa maskini mnapendana wewe.
You know, when you're poor, you love each other so much.
Mkishabarikiwa mnaona tu mambo ya kawaida.
Once you're blessed, you see it's an normal thing.
Yeye ni Mungu aliye hai.
He's a God that is alive.
Naponena neno lake anakuja.
Once I speak his word, he descends.
Mchana wa leo anakuja kwako.
This afternoon, he's coming to you.
Kuna watu ambao walirithi umaskini kutoka kwa babu zao.
The people inherited poverty from their ancestors.
Na babu zao walitamkiwa kwa maskini wakaishi katika hali hiyo.
And their ancestors were uttered poverty and they lived in that way.
Wazazi wangu walitamkiwa maskini na kifo.
The parents of the man of God was uttered poverty and death.
Mpaka Mungu akaja akanifanya lango la kutoka kwenye maskini.
Until God came to make the man of God the interest to come out of poverty.
Leo kifungo cha maskini kinakwenda kuvunjika.
Today, the bondage and chains of poverty is going to break apart.
Aliwatoa makanisa ya Makedonia kwenye maskini kwa njia ya ajabu sana.
He took the church of Macedonians in the spirit of poverty in an amazing way.
Kila kifungo cha umaskini
Every chain of poverty
ambacho kimekuwa kama kina muunganiko kutoka kwenye kizazi chenu,
that is having connection from the generation where you come from.
leo Mungu anasimama kukikata hicho kifungo cha maskini.
Today, God is standing to cut down that chain.
Na anapokikata unaanza kwenda kufikia kwenye ndoto za ubaraka.
And once he cut it off, we're going to reach the destiny.
Hakuna atakayekuzuilia tena.
No one going to stop you or block you.
Baba, nakushukuru.
Father, I thank you.
Watu wako wamesikia neno lako.
Your people heard your word.
Mungu nakubariki.
God, I bless you.
Leo nawafungua katika vifungo vya maskini.
Today, you're freeing them from the chain of poverty.
Ndio maana katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4
That's why in 2 Kings chapter 4,
kuna mtumishi mmoja nabii ambaye alitumika kwa Mungu lakini akafa akiwa maskini.
there is a servant who was a prophet that served you but died as a poor man.
Na haikuwa mapenzi yako Bwana, lakini ilikuwa mtumishi wako.
And it was not your will, O Lord. But he was a servant.
Neno lako ananiambia alikuwa na kifungo cha maskini.
Your word tells me that he was in chain of poverty.
Yamkini amerithi kifungo cha maskini.
Perhaps he inherited from his ancestors.
Tunaona wakati ambapo alikuwa watoto wake wanakwenda kukamatwa na wale ambao walikuwa wanamdai
We see when the children was about to be arrested by the people that he was in debt to, for them to be slave.
ili wakawe watumwa, alikimbilia kwa mtumishi wako Elisha.
The wife ran to your servant Elijah.
Huyo mama alipofika kwa mtumishi wako Elisha,
When the servant came to your servant Elisha,
akajieleza akamwambia Elisha, unajua mtumishi wako alikuwa ni nabii lakini amekufa.
he explained herself, my husband was the servant of God, but now he's dead.
Na wale wanaomdai wameamua kuja kuchukua watoto wangu ili wakaowe watumwa kwao.
And the people we are in debt to, they've come to take my children to be slave.
Umaskini unaleta utumwa,
Poverty brings slavery
maana ni kifungo, ni roho.
because it's an bondage, a spirit.
Ndio maana Mungu akikufungua unafunguliwa, unapata baraka.
That's why when God free you, you be freed and be blessed.
Wasomaji wa Biblia mnakumbuka Elisha alimwambia nenda ukaazime vyombo vingi kwa majirani, sio kidogo, alafu kajifungie hiyo chupa ya mafuta uliyobakisha kidogo, nenda kamimine, alafu vile vyombo vitajaa mafuta.
The Bible readers remember this. Elisha told this woman, go and ask for pots from neighbors and fill them with that oil, the little oil you have.
Mume wake alitumika mpaka akafa maskini, lakini mke wake akaenda kupata ufahamu wa Mungu ili kumtoa kwenye umaskini.
The husband died, served God and died poor, poor. But the wife got an wise word from the man of God.
Ndio maana maskini ni kifungo.
That's why poverty is on a chain.
Na yule mama akaenda kuazima vyombo vingi.
And that woman went and asked pots from neighbors.
Kwa nini anaazima vyombo kwa majirani?
Why Why is he renting from neighbors?
Kwa sababu ni maskini, hana hata vyombo.
He was poor, he didn't have anything.
Na alipoazimwa vile vyombo, akamimina yale mafuta, yakajaa.
When he was given those pots, he was pouring the oil, and the pots were filled.
Akaona nilipata neema ya Mungu,
He saw, I got the grace of God.
narudi tena kwa mtumishi nikaulize nifanyeje sasa.
I'm going back to that servant to ask what to do next.
Ndipo mtumishi akamwambia, si ulisema watoto wako walikuwa, mume wako alikuwa anadaiwa mpaka akafa,
Isn't the servant of God told her, you said your husband was in debt until he was dead.
na wanataka kuchukua watoto wako kuwa watumwa.
And they want to take your children to turn them to slaves.
Sasa fanya hivi mama, nenda uza yale mafuta, fanya biashara, rejesha hela za watu ambao mume wako alikuwa anadaiwa.
Now do this, woman. Go and sell the oil. Go do business. Pay the debts that your husband was owing people.
Mafuta yaliyobaki uza, anza biashara, tumia na watoto wako.
The oil is going to remain. Start business, sell them, and live your life with your children.
Kutoka hapo Mungu akamtengeneza yule mwanamke, akatoka kwenye ile generation ya maskini ambayo ilikuwa inamwendesha mume wake ambaye alikuwa nabii.
From that day, that woman came from out of the generation of poverty that came from her husband.
Kila aliyefungwa na roho ya maskini
Whoever is bound by the spirit of poverty, knowing or unknowing,
kwa kujua au kutokujua, na hii kitu imetokea kwenye familia yenu, na chochote unachoshika kinateleza, iwe wamefungwa usiku wa manane, au wamefungwa wakiwa makaburini, ama wamefungwa wakiwa kwenye chakula, ama wamepelekwa kwa mganga wa kienyeji wakafungwa.
and this is happening on your family, and everything that you hold is slip out. Maybe you were bound in the middle of the night, or they were bound in the graves, or they were bound when they were having meals, or they were taken to a traditional doctor and bound.
Kila aliyetamkiwa maskini, kwa mamlaka ya Yesu Kristo aliyonipa,
Whoever was uttered by poverty, by the authority of Jesus that is given, I command right now that chain of poverty to break, to break, to be destroyed, to be separated.
ninaamuru sasa hizo cheni za maskini zivunjike, zikatike, ziharibike, zigawanyike. Achilia watu hawa.
Let go of these people.
Roho ya maskini kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Spirit of poverty, by the authority of the name of Jesus.
Wengine wamekamatiwa miguu yao, wameapishwa, wakaambia hawatafika kwenye destiny yao.
Other people will hold their legs. They swear that they will never reach their destiny.
Nasema kwa jina la Yesu, kwa kuwa Mungu anaongoza hatua za watu, hivyo vifungo vinavunjika, hiyo miguu inaachiliwa, hiyo miguu inaachiliwa, hiyo miguu inaachiliwa.
I say by the name of Jesus, because God is leading the steps of people. Those chains are breaking. Those legs are be freed. Those legs are be freed. Those legs are be freed.
Yes, hiyo miguu inaachiliwa.
Ndio. Those legs are free.
Walikufunga usiku wa manane, walikukamata miguu yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia hiyo miguu ya watu wa Mungu, achilia hatua zao, achilia miguu yao kwa jina la Yesu, achilia miguu yao, achilia utajiri wao.
The people are bound in the middle of the night. They capture your legs. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Let go of the legs of children of God. Let go of their steps. Let go of their legs. In the name of Jesus. Let go of their legs. Let go of their wealth.
Maagano yale yanavunjika, maagano yale yanavunjika.
Those vows are breaking. The vow are breaking.
Jesus.
Yes.
Wengine wametiwa mpaka ulemavu.
Some people were made, they were given disability in their generation.
Kwenye kizazi chenu kuna watu ambao ni walemavu,
There's so many people that are disabled.
wawili, watatu, wanne wako salama, lakini wengine walemavu.
3 to 4, they're okay, but
Hiyo ni laana iliyonenwa ili kuleta maskini.
that is a curse. It to bring poverty.
Laana ya maskini isiyotokana na Mungu aliye hai,
It's a curse of poverty that does not come from the living God.
vunjika sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Break right now. In the name of Jesus Christ.
Miguu yako inaachiliwa.
Your legs will be released.
Ninaona malaika wamekuja kwa jina la Bwana, wametanda sehemu nne za kanisa hili.
I see angels coming by the name of the Lord. They are in four sides of this church.
Leo Bwana ananiambia usinyamaze, maana unaponena mimi napigana.
And God is telling the man of God not to be silent. Because once you speak, I fight.
Hizo cheni zinavunjika.
The chain are breaking.
Wengine walichinja mnyama, wakamwaga damu, wakamlaani babu yako aliyemzaa baba yako, wakasema watakuwa watu wa laana, watakuwa maskini, kwao mauti itakuwa inatokea, watu hawatafika miaka 50 watakuwa nakufa.
Some of they sacrifice animals and share blood and curse your grandfather that made your father. They say there'll be people of curse. They'll be poor. And to them, that's going to happen. People won't reach 50, they're going to die.
Laana ya maskini, laana ya kichawi, kwa jina la Yesu, achilia watu wa Mungu, achilia kanisa la Bwana, achilia kizazi hichi.
The curse of poverty. The curse of witchcraft. By the name of Jesus. Let go of the children of God. Let go of the church of God. Let go of this generation.
In the mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu.
Kila aliyefungwa kisukule,
Whoever is bound into zombies.
kuna watu wanamtumikia Mungu na Mungu anawatumia, lakini maisha yao hayaendi.
Some people are serving God. And God using them. But their life are not moving forward.
Nasema katika jina la Yesu, waliofungwa kisukule, waliofungwa njia zao, na kufungua kwa jina la Yesu.
I say in the mighty name of Jesus. The ones are bound and they are bound their ways. I set you free in Jesus' name.
Bwana anakufungua kwa jina la Yesu.
The Lord is freeing you in Jesus' name.
Jesus.
Yes.
Kuna mtu alikuwa na mipango yake
There's someone who is a good plan
ya kujenga mji wake, Mji mwingine, akapanga na familia yake, wakaona inaenda vizuri.
to build his house. Another house. A plan with a family. They saw things are moving forward well.
Lakini kuna watu wakasikia mipango yako,
But there were people had your plans.
wakaona wivu, wakaingia kwenye ulimwengu wao wa roho, wakakunenea kukwamishwa kila kitu.
They were jealous. They went into the spiritual realm. And they spoke to block you of everything.
Wakasema hatafanikiwa hata ile aliyofanikiwa mpaka atakuja kuuza.
They said, he will never be prosper. Even the little he had, they block it.
Nakataa hiyo laana.
And it's connected curse.
Nakataa hiyo laana.
I refuse the curse.
Nakataa hiyo laana kwa jina la Yesu.
I refuse the curse. In the name of Jesus.
Laana vunjika ya kukwamisha mipango yako.
Curse break apart. To block people's ideas and the plans.
Unakaa na watu wanapata fedha,
You sit with people and they have money.
na wewe uko kwenye mzunguko wa kupata fedha, lakini wewe hupati hata shilingi.
And you're in the cycle of having money. But you're not getting any cent.
Kwa jina la Yesu Kristo, hiyo laana waliokunenea iachie kwenye mikono yako, iachie kwenye mikono yako, iachie kwenye mikono yako, iachie kwenye mikono yako kwa jina la Yesu.
In Jesus Christ's name, that curse they spoke against you, to release your hands, to release your hands, to release from your hands, to release from your hands. In the name of Jesus,
Kila agano lililonenewa la laana linavunjika.
every vow they made is breaking apart.
Hata kama babu zetu, baba zako wengine wamelala na wamepita, lakini wakaachwa maskini. Leo nasema muunganiko huo unavunjwa. Wewe utaanza na utajiri, utaanza na elimu, utaanza na kwenda juu, utaanza na kibali, utaanza na neema ya Bwana katika jina la Yesu.
Even if your late fathers are now sleeping and as they were cast to be poor, but today you're going to start with the Lord in Jesus' name.
Kila kiapo walioapa kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya watoto wako, kila kiapo waliojiunganisha na mizimu, waliojiunganisha na mizimu wakajiapisha, nasema hicho kiapo kinavunjika, hiyo laana inavunjika kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Every oath that is I swear for your family, for your ministry, for your life, for your marriage, for your children, every oath that they connected with idols, they connected with the idols, and they swear. I say that oath is breaking. That curse is breaking by the authority of the name of Jesus.
Yesu Kristo alilaaniwa ili wanadamu wafunguliwe.
Jesus Christ, he was cast for people to be free.
Hivyo kila kifungo walicholaaniwa watu wa Mungu, natengua hicho kifungo kwa jina la Yesu.
For every oath that people were cast, I break it apart in Jesus Christ's name.
Wewe uliounganishwa na roho ya ulevi,
To you that you are connected with the spirit of drunk.
kuna mtu ameunganishwa na roho ya ulevi,
Someone is connected with the spirit of drinking.
kila wakati anaanguka kwenye dhambi ya ulevi na baadaye anainuka tena.
Every time you sleep to the spirit of drinking.
Na kuna mwingine anavuta bangi,
And some of them are taking marijuana.
hiyo roho imekushinda muda mrefu.
That spirit will be overcoming you all the time.
Na naona watu wawili ambao nakutanaga nao, wanakupa bangi kibinadamu kabisa, wanakupa bangi unavuta
The man of God see two people that you take the smoke with. They give you the marijuana and you smoke.
bangi kabisa.
That's marijuana.
Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Hawa wamekupeleka kwa waganga baada ya kujua wewe umempata neema ya kusimama na Mungu, wakasema tutamrudishaje? Ukaenda kwa mganga, wakaenda kuliweka jina lako huko. Walipoweka jina lako huko, basi kutoka hapo walipokutana nao ukaona kama rafiki wazuri. Mwisho sasa wameanza kuvuta bangi kwa siri. Ndio maana uchumi wako unataka kuharibika. Mungu anaambia nikutahadharishe, achana na hawa watu, maana hawa watu hawamjui Mungu, na wao wametumiwa na adui kukushika wewe. Wanataka uharibikiwe wewe urudi kama zamani, wanataka uharibikiwe wewe uachane na ndoa yako. Kutoka sasa na haribu hiyo roho, roho ya ulevi,
The spirit of drinking, the spirit of smoking, and taking drugs in the mighty name of Jesus.
roho ya kuvuta sigara ya bangi, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jesus.
Yes.
Inamisha kichwa chako.
Bow your head down.
Kama hujampa Yesu Kristo maisha awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukanifuatilia wewe ulioko hapa na wale walioko kwenye mitandao.
If you have not submitted your life to Christ, you can follow this prayer here in church or the one on social media.
Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na moyo wangu umekuwa mbali na wewe.
Say, Lord Jesus, I've heard your word, and my heart are being away from you.
Ninaomba sasa unisamehe dhambi zangu, unioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani,
I'm asking now for you to forgive me my sins. Cleanse me with your blood that you shed on the cross.
na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima.
And write my name in the book of life.
Toka sasa namkataa shetani na kazi zake zote.
From this moment, I reject the enemy and its works.
Asante Bwana kwa kunisamehe dhambi zangu.
Thank you, God, for forgiving my sins.
Asante Bwana kwa kuniokoa.
And thank you for saving me.
Nimeokoka sasa katika jina la Yesu.
I am saved. In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki.
God bless you.